Kwamba CDF, GAF na senator, ofisi ya senate ipate fedha. Nilisema za zile CDF mmeelewa na maana yake, kwa sababu hata wakati watu walikuwa naongea CDF imefanya hii, imerenovate shule. Hata ukienda hapa chini Tomena saa hizi si kama zamani, utafikiri shule ni mpya, lakini ni CDF imefanya hiyo kazi. Na karibu mashule zote, hata yetu ya St. Francis hapa chini, kuna sehemu CDF imefanya kazi, na secondary schools yote pamoja na bursary. Mmeona ya NGAAF ya kina mama vile amefanya, hata anasomesha watoto saizi. Kila siku tukienda mashule, wakati tuna sherehe, unaona wazazi na Mungu anasema, wewe Cheptinda, asante, umesomesha watoto wangu wetu. Hata unaonyesha hata watoto wenyewe. Fedha ya CDF imefanya hiyo kazi. Mmeona pia hiyo, nimesema hiyo ya mama. Watu walianza kustaki kupeleka CDF kotini saa yote. Na ni watu ambao ni wazima wanaelewa mambo ya, lakini kwa sababu yeye anajiweza, anaanza kuharibia wale watu wa chini. Ndio tumesema wacha iwe sheria. Iwekwe kama sheria ambayo mtu aweze kukosa. County iko na sehemu yao 15% kutoka national government. Sasa wacha ile 85% imebaki huko, NGAAF ichukue kidogo itaramushe nyumbani. CDF ichukue kidogo itaramushe nyumbani. Yote itakuja kufanya kazi ya nini? Hata hii ya nini, hata hii ya senator. Si ati oversight atakuwa anaweka mfuko yake, ataandika watoto, ataandika lawyer mwenye atakuwa anaangalia project.
25 tumeumia. Tulikuwa tunapata CDF kama kawaida, watoto wetu walikuwa wanasoma vizuri. Saa hii watoto wamehangaika, unakuta watoto uniform kila kona, hakuna pesa, hakuna nini uniform. Sasa hii uniform tutapeleka wapi? Na sisi Wapokoti tulipigia Ruto 100%. Kwa nini unatutatiza baba? Waachilie watoto wetu wasome, wacha CDF. Na kama wewe hujasikia uchungu ya mtoto, mtu ile acha sana Nairobi huko hajasikia uchungu ya mtoto, mtu mwenye hajazaa watoto 5 10, sisi tulifuatilia yote tukawaachilia yote. Sasa hii CDF Kibaki alitupea, waachilie ikuje, msisuie wa chama. Wacha MP Moroto amefanya kazi mzuri katika West Pokot constituency. Manyumba ya mashule amejenga, CDF yetu ikuje. Sisi kama wafuasi ya West Pokot, hata Senate apate yake, hata women rep apate yake. Sisi wengine hata mkiwaachilia watoto sana watakuwa chokora, wengine wataanza kurudi tena mbali mbaya jamani.
Baba Raila Amolo Odinga, ya kwamba baba, iko maneno tunaungana wakati unasema, lakini hii kuhusu CDF, bwana Raila unasema tunataka kuuza pesa ya CDF. Unless baba useme CDF kwa ile ngome yako itolewe, lakini hapa West Pokot bwana Raila, CDF ndio imeleta independence hapa. Mimi nataka tuungane na wakaji ya Kapenguria, haswa Kapenguria constituency, mashule zote, si kununua shamba, si kujenga mashule, sio kuajiri hata walimu wale wanafanya kazi ya board of management kwa mashule zetu. Mimi nataka tuombe Bwana Rais ya kwamba hata hii pesa imechelewa. Leo watu wamejaa hapo wakidhani pesa inatolewa, kumbe ni maswali ya kuuliza watu CDF inaendelea ama inasimamishwa. Hapa mkutano imekatika kwa sababu watu hawakujua iko maswali, watu wanadhani mjumbe amekuja kulaunch CDF. Mimi nataka niungane na wabunge wote na tuseme CDF hata isisimamishwe, inatakana iongezwe, na tuambie rais vile president, umeona county government hakuna kitu inafanya kwa pesa ya development. Chuja hiyo pesa ya county government, kata, lete kwa mjumbe. Mjumbe anafanya kazi ambayo inaonekana. Ukienda kila mahali utaona kazi ya mjumbe, si barabara, sio hospitali, sio mashule, sio kusaidia mwananchi wa chini. Sisi nashangaa sana kwa sababu ukiangalia county government kwa mfano ya West Pokot County, hapa wametujengea maofisi ambayo hata wenye wako kwa ofisi yenyewe ni wachache. Ukiangalia nyuma yangu hapa, residence kubwa imejengwa, mabilioni imelala hapa, hakuna kazi inafanya. Ukiangalia kando hii, maofisi useless, hakuna kitu inafanya. Ofisi ya mjumbe for the last 20 something years ni kidogo, lakini kazi ile imefanya kwa mwananchi ni kubwa sana.
Kwa hivyo nataka kutoa maoni ya kwamba mambo ya CDF, afadhali wangefikiria jinsi ya kuongeza CDF, lakini mambo ya kusema wanaondoa CDF baada ya kusikia kusaidia watu kama sisi tukaweza kusomesha watoto, tunataka kukataa hiyo kitu kabisa.
Yake, kwa sababu ukiona mwenzako anasomeshwa, ukiona ya jirani anasomeshwa, jua hata wewe tayari umefaidika, kwa sababu hiyo ni kuondoa umaskini, ni kuondoa ujinga, na at least tunasonga mbele katika hatua.
Hapa ni pazuri kama venye naona hapa. Na kama na yeye hakusomesha mtoto wake kwa CDF
Tunahitaji women rep. Unajua mama women rep inatakikana senator apewe pesa ya
fund na hiyo vitu yote. Na ya kuna mzee.
women rep apate pesa, wa mama wangu waweze kupata hata kupea pesa ya kufa.
Hapa saa hizi kuna director wa TSC ako hapa, kuna tunaeleza makosa. Gavana wetu hapa hivi ni yetu, ni wa nyumbani. Shukuru kila mtu ambaye amekuja. Tuendelee sasa kujaza.
Tunasema mwende mpitishe hii pesa. Naambia national government